Sali sala zako za mwisho.
Wanadamu nitawaua wote kwa sababu wameshindwa kunielewa. Ninahitaji pete yangu, wameshindwa kuirejesha. Mimi ndio malkia wa majini. Nitawamaliza wote wanadamu wote.
Lavu,
Be.
huyu mkaka nimekutana naye njiani na akadai kwamba ana matatizo. Akasema anamtafuta mke wake. Mke wake anaitwa Mengi. Nikamwambiaje? Mi najua anapoishi. Ngoja nikupeleke. Nikawa nimemchukua na alikuwa na hali mbaya kweli. Nikamchukua nikawa nimemleta hapa kwako. Ndio ulipo niona sasa nakuja naye hapa.
Sawa Gaude, nashukuru kwa mgeni uliomleta. Hapa ni nyumbani, sawa? Mimi sichagui wageni. Nimeshukuru kwa sababu umemleta na mke wake niko naye hapa. Hamna shida, wenyewe wakielewana wataenda.
Dada Gaude, kwa kweli nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kuwa kweli ulinikuta nikiwa katika hali mbaya. Nisingekutana na wewe pale, sijui ningefanyaje, sijui ningeenda wapi. Sina cha kukulipa. Ila ninachokisema kwa kweli, nasema asante. Asante sana. Na la pili, nakushukuru sana dada Lavu kwa kuwa uliweza kumchukua mke wangu hapa kipindi ana matatizo siku ile, wakati anakimbia kimbia ukamsaidia. Huyu mtoto ni naonekana ni mtukutu,
Madam. Ah, mkorofi mno.
si mkorofi. Hivyo sasa
Sali sala zako za mwisho.
Mganga. Mganga nisamehe.
Lazima ufe leo.
Mganga. Mganga.
umekuwa na roho nzuri sana. Umekuwa na roho nzuri sana. Asante sana.
Sawa kakangu Kinyonga. Sawa, na mimi nashukuru. Mimi naweza nikawaacha sasa niondoke na mimi.
Sawa, haina shida. Haya, nashukuru.
Una hasira hasira. Mke wangu mengi. Mke wangu mengi. Mke wangu mengi. Mke wangu mengi. Mke wangu.
Wewe hebu niache, kipi ambacho uelewi?
Dereva, usijali, kuna kitu tu tumetofautiana na mke wangu na mambo yalijitokeza. Usijali, tutamaliza tu. Usijali, tutaongea, tutamchukua baadaye, tutaongea, tutamaliza tu dadangu. Tutaongea naye baadaye. Nafikiri tutamaliza.
Haya, poa Kinyonga, hamna shida.
Haya, usijali.
Mkiyamaliza mtaenda, hapa ni nyumbani, karibuni.
Hakuna shida.
Binadamu tunasaidiana.
Hakuna shida.
Ngoja mimi ni
Wewe kama nani?
Kila siku nakwambia acha kuua watu. Kila siku nakwambia mimi ni mchungaji mpaka mafuta wa Bwana.
Sasa kifo chake huyu kimekuwa chako.
Huwezi ukaniua wewe. Mamlaka nilionao niliyopewa na Mungu ni ya ukanyaga nyoka na nge, na nguvu za ibilisi huwezi ukanishinda nazo wewe. Huwezi ukanishinda na nguvu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kando kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Tumshukuru Mungu aliye mbinguni, sio mimi. Tumshukuru Mungu aliye mbinguni. Upo tayari kumpokea Yesu? Upo tayari kumpokea Yesu? Nifuatishe kwa maneno haya. Bwana Yesu,
Uliniambia Kinyonga wamemkamata, mbona haonekani?
Mke wangu, hata mimi sasa nimeshaanza kuwa na mashaka, kwa sababu tangu siku ile hawa vijana siwaoni kabisa, na ninakumbuka na wewe mwenyewe unakumbuka, majini walituambia kwamba twende tukamvue Kinyonga kwa kumkata kidole tupate ile pete.
Mume wangu, au ulinidanganya?
Mke wangu, nadhani tumezeeshana. Umri wangu huu tangu huko tumeoana, kuna siku labda nilishawahi kukudanganya hata siku moja, mke wangu? Halafu kumbuka kwamba siku ile tumekwenda kuangalia pale kwenye mti, vile vitu vyote vilivyokuwa alivyokuwa mfungwa navyo bado vilikuwa pale pale. Nadhani umenielewa.
Bwana Yesu,
niko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuomba Yesu, unisamehe makosa yangu yote.
Ninakuomba Yesu, Unisamehe makosa,
iwe kwa kufikiri, iwe kwa kuwaza, iwe kwa matendo, Nakuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, Jina langu ukalifute, kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima, Asante Yesu, kwa kunisamehe, Asante Yesu kwa kuniokoa, Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu wa uzima na ni wa haki.
iwe kwa kufikiri, iwe kwa kuwaza, iwe kwa matendo. Nakuomba Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote. Jina langu kalifute kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Mwangalie huyu mama alikuwa amefungwa tangu miaka mingi, hajapata uzima huu. Wewe ni Mungu wa uzima wa neema, umetutia nguvu na kutufanya kuwa wapya. Ninaachilia damu yako ikamfunike, ninaachilia moto wa ulinzi na malaika wakamlinda na kumtia nguvu, ninaachilia baraka ikamfuata aendako na kwatokako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen.
Mama, uwe na amani.
Ndio.
Kanisa langu liko pale.
Ndio mchungaji, harudi tena.
Ukifika aweza akarudi.
Ndio.
Yaani mama, uwe na amani kabisa.
Ndio mchungaji.
Hizi nguvu za giza tumeshazizika kwa jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi. Mungu aliyekuponya ni wa kweli. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa mama. Mungu akubariki sana.
Asante. Amina, amina.
Karibu sana kanisani kwangu. Karibu sana.
Jumapili saa 12 nakuja.
Haina mama shida. Karibu sana mama.
Asante sana. Ndio mchungaji.
Amina. Mungu akutangulie sana. Amina.
Asante mchungaji.
Amina, amina. Amina. Mungu akutangulie.
Tuliwaambia mkate kidole kinyonga, ila mlishindwa. Sasa tunawaua.
Acha.
Bora tumekuona, tulikuwa tunakutafuta wewe. Sasa tunaomba pete. Leta pete.
Pete siwezi kuwapatia.
Kifo kinakuita.